Na taarifa ni mpya mpya, kwa hiyo kunionyesha hapa taarifa ya Rais wa Marekani Donald Trump ambaye yeye anazidi kusisitiza kwamba mazungumzo ya Marekani na Irani yapo vizuri na Irani tu anaogopa kusema kwamba tunazungumza na Marekani. Kwa lugha ambayo mimi ningeitumia kwenye gazeti langu ningesema Irani wanaona aibu kusema tunazungumza na Marekani kwa mujibu wa Trump. Sasa tutazungumza hayo yote, lakini tuanzie kwenye mchakato huu unaoitwa mazungumzo ulipoanzia. Wa kwanza kuyazindua kwenye mjadala wetu ni Rais wa Marekani Trump, ambaye yeye amekuwa akisema kila siku, ni kama siku ya nne leo mfululizo, anasema nipo nazungumza na watu sahihi, watu sahihi na wa muhimu wa Irani. Sasa watu sahihi wa muhimu wa Irani akiulizwa na waandishi wa habari hasemi, ila anasema ni watu wanaoaminika Irani ndio nazungumza nao. Anaulizwa ni Ayatollah, anasema sisi hatuwezi kuzungumza na watu wa aina hiyo, sisi tunazungumza na watu sahihi wa Irani. Sasa Irani pale Mojtaba Khamenei ameshakiri azungumze na Marekani. Nimemuona Abbas Araghchi anasema azungumze na Marekani. Hao ndio watu sahihi tunawajua kutoka Irani. Kwa majeshi mpya nani nani wote Irani anasema sisi hatuna mazungumzo yoyote na Marekani. Lakini Trump anasema tupo kwenye mazungumzo na watu sahihi wa Marekani. Sasa Marekani ikatuma ni kama waraka kama wa amani hivi. Tuite waraka wa amani. Tusiite waraka wa amani, tuite ni kama matakwa yao wanayoyataka. Au vitu ambavyo wanatamani vizungumzwe kwenye majadiliano ambayo wanataka yazungumzwe. Yamekataliwa. Yamekataliwa na Irani. Irani nimeona kwenye taarifa moja ya kituo kimoja cha Pakistani anasema wamenasa hayo mazungumzo hayo, huo waraka, na walitakiwa wao ndio wasimamizi wa hayo mazungumzo. Lakini Irani wameyakataa. Sasa Irani wao wanataka nini? Kwenye matakwa ya Irani ambayo tutayajadili hapa, utuambie pia ndugu yetu Chakupewa kama yanatekelezeka.
Yanatekelezeka.
Matakwa ya Irani ambayo wanaamini yakitekelezwa ndio hatutasikia tena, sio vita tu, hatutasikia hata minong'ono ya migogoro wa Marekani, Israeli na Irani. Kwanza ni kusimamishwa kabisa kwa uchokozi na mauaji na maadui zao hao wawili ambao wanawaita maadui.
Ndio.
Lakini pili ni kuanzishwa kwa mifumo madhubuti ya kuhakikisha kwamba vita havirejei tena kwa Jamhuri ya Kiislamu. Yaani wenyewe wanasema tushazoea kurudi afu tunarudi tena.
Ndio.
Nataka safari hii mtuhakikishie kwamba hatutakaa mpaka dunia hii inaisha kukutana tena kwenye uwanja wa vita.
Hatupigani tena.
Lakini pili, la tatu ambalo hili pia limekuwa na mjadala na hili ni mpya kwenye haya ambayo wamekuwa wakiyatoa kila siku, malipo kama fidia kwa hii vita inayoendelea. Na wameshatoa mahela kibao pamoja na wale watoto wamejumuisha humo humo kwamba tumepoteza watu, watoto wadogo, watu, viongozi, tumejumuisha kwenye fidia. Tupeni hela kiasi fulani kama fidia. Lakini pia hitimisho la vita katika nyanja zote kwa vikundi vyote vya upinzani vinavyohusika katika eneo lote. Yani hiyo yote iwe clear. Lakini pia utambuzi wa kimataifa na dhamana kuhusu haki ya kujitawala ya Irani na kutumia mamlaka ya juu ya mlango bahari wa Hormuz. Kwa mujibu wa hoja hiyo, wenyewe wanaamini Marekani na Israeli ni kama hawatamani Irani iwe nchi huru inaweza kuamua mambo yake, kujipangia uchumi wake, siasa zake,
Ndio kama hiyo Hormuz wanatamani iwe mali ya dunia.
mali ya dunia, isiwe ni eneo ambalo Irani lazima apangiwe vya kufanya, anaweza kulidhibiti.
Anaweza kulidhibiti.
Yani iwe eneo huru, Irani pia iwe na utawala huru. Wakitaka kumchagua ayatola wao wasiulizwe na mtu yoyote. Wakitaka kubadilisha mfumo wa serikali kutoka kwenye eneo hili kwenda hili, Marekani asinune huko, ndo wanatamani hivi. Haya yote ni matakwa ambayo nimeyaona na yametolewa kwenye kituo kikubwa kabisa cha televisheni cha pale Irani, Press TV, ambayo wengi tumekuwa tukipata taarifa za Irani kutokea kwao.
Ndio.
Yanatekelezeka.
Kwa kweli kwanza mpaka sasa hivi Marekani walishasema hayatekelezeki. Na hapo ndipo mvutano unapokuja. Kwa sababu Iran anasema haya ya Marekani yaliyopelekwa 15 kwake ni excessive au yamepitiliza. Na Marekani nao wanasema haya matakwa zaidi ya 7 ambayo yameainishwa katika kwanza kwenye hotuba ya Mojtaba ya siku kadhaa zilizopita na hata katika kauli za waziri wa mambo ya nje Araghchi na hawa watendaji wengine katika serikali, anasema hayatekelezeki, hayawezekani. Sasa huu msuguano sasa ndo unapokuja kuonekana kwamba haujawa na sura ya bayana. Na pale mwanzoni nilizungumza kuhusu Donald Trump kusema Iran wanaona aibu kukiri kwamba kuna mazungumzo yanayoendelea, lakini ni Donald Trump huyu huyu ambaye siku kadhaa huko nyuma alianza na kusema tumeshawachakaza viongozi wao wote, tumewamaliza. Sasa hapa ambapo anaichanganya dunia ni hapo kwamba hawa viongozi anaozungumza nao
Ni kina nani?
Na walishachakaza.
viongozi muhimu, kwa sababu kwa utaratibu wa Iran, ili mtu yeyote yule aweze kwenda kufanya mazungumzo yenye sura ya maslahi ya taifa, hasa hasa ya aina hii, ni lazima baraza lile la juu la maulamaa linalomhusisha pia Mojtaba Khamenei mwenyewe kama kiongozi mkuu liapprove. Sasa kama tayari viongozi wale wengi walio wengi Donald Trump anasema walishauawa, hawa viongozi ambao kwanza hawataji, lakini anawaita ni muhimu,
Wakubwa,
wakubwa, ni kina nani hawa? Ni kina nani hawa viongozi?
wenye akili. Anasema wamempa hadi zawadi,
Wamempa zawadi.
hela nyingi.
Ni viongozi gani hawa ambao siku chache kabla alisema wameshakufa, kwamba Iran sasa mpaka sasa hivi hakuna viongozi? Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukasema ni Pepsi Mirinda, ni kama baridi moto, vuguvugu.
Yuko kutuchanganya.
Ni kama matarajio ya Trump yalikuwa ni ikifika kipindi hiki kuwa kuna hicho ambacho anakiwaza, Irani haina kiongozi, haina yoyote, naongea na yoyote saizi mimi.
Na kimsingi ndilo linalozungumzwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi jana wakati akizungumza na chombo kimoja cha habari kwamba Marekani wakati wanakuja kufanya mashambulizi yale walitegemea kwenye malengo yao kwamba ndani ya siku chache wawe wamefanya kile ambacho hakitofautiana na Venezuela.
Kama ilitamaniwa hivyo.
Wameshambulia, wameua viongozi, wameua kwa mfano kiongozi waliyemwoa Ali Khamenei, na baada ya hapo wamefanikisha yale ambayo walitegemea kwamba Iran inywee, Iran iombe kuzungumza na Marekani achukue control ya kila kitu kwa kushirikiana na Israel. Mchezo umeishia hapo. Sasa ile prolonging ya haya mambo ni kitu ambacho hakikuwa si tu ndani ya fikra za Trump, pengine hata viongozi kama Hegseth au huyo waziri wake, mawaziri wake, na ndicho ambacho kinawafanya kuwa katika kama mshangao hivi. Sasa ndio maana unaona kwamba katika namna ya kutafuta tunachomokaje hapa bila kuaibika, sasa hapa inabidi hii wave ya propaganda iendelee, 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 iendelee.
Iendelee. Kwa hiyo tunaweza tukaziita propaganda.
Bila shaka ni propaganda katika mazingira, katika nyakati kama hizi ni propaganda ambazo ni kama kipindi cha chaguzi kuu inapokuwa inakaribia. Unaona kinachoendelea Kenya baina ya Rigathi Gachagua na William Ruto.
Na Ruto.
Hata kwenye uwanja wa vita, vita inapiganwa kwenye frontline, kwenye uwanja wa mapigano, lakini pia inapiganwa kwenye vyombo vya habari.
Kuna propaganda.
Kwa hiyo Trump anapigana vita hii kwa sura zote mbili, kwa pande zote mbili.
Sura zote mbili.
Sasa kwa bahati mbaya upande wa Iran wamekuwa ni wanamkakati zaidi, wanasema pale ambapo wanaona kuna ulazima wa kusema. Trump anazungumza wakati wote ambapo ana nafasi ya kuzungumza. Ni vitu vile tofauti.
Hii inamaanisha nini? Yeye mwenyewe amepewa zawadi, yeye mwenyewe yuko kwenye mazungumzo, lakini ametuma idadi. Nilikuwa naona hapa taarifa ya jeshi.
7,000. Taarifa ya jeshi pia ilitoka inasema wanajeshi 7,000 wapo
Pentagon imetoa wanajeshi sababu wanaenda kupigana.
kuelekea Mashariki ya Kati, ardhi ya ardhini sasa inafuata.
Kisa na Exaud, kitu kimoja kwanza tufahamu. Ukifanya hesabu ya wanajeshi waliokuwa katika kambi zile za mataifa yale saba, yale Ghuba ya Uajemi, walikuwa ni zaidi ya 40,000. Hivi hii idadi inafanana hata kwa nusu na idadi hii ya wanajeshi hawa 7,000 ambao wanakwenda. Kama wale 40,000 ambao walikuwa katika kambi hizi za nchi 8 wameshindwa kuifanya kazi, hawa 7,000 wanakwenda kubadilisha nini? Ni kitu gani ambacho wanaweza kaenda kubadilisha katika nchi ya Iran? Halafu taifa la Iran ni taifa ambalo ni la milima milima. Ni taifa ambalo wale watu wamezoea kupigana ile vita Ukiwa unaingia Iran ni sehemu ambayo kwa mfano ukiangalia hata zile meli za ile USS Gerald Ford, hiyo USS Abraham Lincoln, hata wakati zinarusha zile ndege kwenda kushambulia maeneo mbalimbali ya Iran, zilisimama kilomita nyingi sana ndani ya maji. Hawakusogea kandoni mwa ufuo wa nchi yenyewe ya Iran, kwa sababu ni nchi ya milima milima. Kwa maana kwamba ukisogea karibu na nchi yenyewe ni rahisi sana kushambuliwa na mpaka sasa hivi hizo meli by the way zilishaondoka baada ya kuharibiwa na makombora ya ballistic. Kwa hiyo katika mazingira hayo mimi naweza kusema hili la wanajeshi 7,000 ni sehemu ya kile kile nilichoita propaganda. Kwamba kuonesha dunia na akazungumza kwa kuongezea kwamba Iran wasifanye kosa la kutu undermine, la kumiscalculate kwamba tunaweza kuwa ni wepesi namna hiyo, hatutawaonea huruma, kwamba alisema tuta unleash hell.
Kupitia vyombo vya habari mbalimbali vya pale Pakistani ikiwepo shirika la habari la Associated Press, awali waliripoti kwamba waziri mkuu amekiri kwamba wako tayari kusimamia mazungumzo ambayo yatafanyika kama yatafanyika. Lakini jana pia nimeona taarifa ya kueleza Pakistan anasema wanayo taarifa kwamba Iran imepokea mpango wa pointi 15 za Marekani kutoka Marekani kwa ajili ya kufikia usitishaji wa vita. Kwenye hizo pointi 15 baadhi ya mambo ni msaada wa vikwazo, ushirikiano wa nyuklia wa kiraia, kurejeshwa kwa mpango wa nyuklia wa Irani, ufuatiliaji wa wakala wa kimataifa wa nishati na ya atomic, lakini pia vikomo vya kombora na ufikiwaji wa usafirishaji kupitia mlango bahari wa Hormuz na mengine ambayo yamekuwa yakijumuishwa huko. Ukisoma yale mambo 15 yote unaona Marekani wakifanikiwa kwenye hichi ambacho wenyewe wanaamini, wenyewe wanasema tumeombwa mazungumzo. Ila ukifuatilia ni kama Marekani inaomba mazungumzo kwa njia ya kutengeneza kwamba tumeombwa, kwa njia tu ya kuonyesha kwamba bado sisi ni wakubwa kwenye hili jambo hili.
Unajua naanza kucheka kwa sababu ukiangalia haya mapendekezo 15 mengi ni yale yale ambayo yalikuwa sehemu ya mazungumzo ya 2015 kipindi cha serikali ya Barack Obama yaliyopelekea mkataba wa JCPOA kutiwa saini. Mkataba ambao 2018 Donald Trump huyu huyu aliondosha Marekani kwa kusema kwamba hauna tija, ambao pia Iran ilikuwemo kuhusiana na urutubishaji na matumizi ya nyuklia katika mazingira ya amani na yasiyoathiri utengamano wa dunia.
Mtubishaji
Lakini pia ukiangalia haya mapendekezo mengi ni yale yale ambayo yalikuwa ni sehemu, kwa mfano kama hili la ukomo wa nyuklia, matumizi ya nyuklia kwa njia ya kwa mazingira ya amani ni sehemu ya yale yale yaliyokuwa yako katika mazungumzo yaliyoishia hatua ya pili Geneva, Uswisi, kabla ya kuanza kwa vita hii. Lakini kwenye swala kwa mfano kama hili la kuondoshwa vikwazo Iran imekaa na vikwazo kwa zaidi ya miaka 30 na imeweza kusurvive. Sasa kwa kiasi gani hili linaweza kuwa kama ndoana ya kuwanasa kwa ajili ya kuingia kwenye mazungumzo haya? Hapa ninapata wasiwasi. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mapendekezo ni mazuri ambayo ukiyatazama katika muktadha ule wa kawaida yanashawishi kuingia mezani, lakini si mapendekezo mapya. Kwa mtazamo wangu, yalishakuwepo kwenye mazungumzo yaliyofanikiwa kama hayo ya 2015, yalishakuwa sehemu ya mazungumzo yaliyokwama kwa hatua mbili hivi karibuni kabla ya kuanza kwa vita hii, na mengine Iran imeweza kuyasurvive kwa miaka mingi sana kama hili la vikwazo, na miongoni mwa vikwazo hivi vilitoka kwa Marekani hawa hawa. Sasa Marekani anajaribu kutumia hii ndoana ya kuondosha vikwazo kana kwamba Iran sasa ndo inaingia katika vikwazo hivi kwa mara ya kwanza, kwamba sasa hawawezi kuenda mbele bila kuondoshwa kwake, lakini wameviishi kwa zaidi ya miaka 30.
bila vikwazo kuondolewa.
Sasa ni jambo jipya? Hapana.
Yamezoeleka, yameshazungumzwa.
Yameshazungumzwa, yameshazoeleka wao kuyaishi. Sasa ndio maana unaona ni kama vile Iran wanasema haya mambo kwani yana upya gani? Kwa nini hayakuja kipindi cha kabla ya vita kwenye mazungumzo ya awamu ya tatu ambayo mlipuuza? Kwa nini? Kwa nini?
Sawa, na wakati huu tukikumbushana kuhusiana na ofa ama kampeni nzuri sana ambayo inapatikana pale Azam TV.